Tukio la kunajisi kuku ni miongoni mwa matukio machache yanayotokea duniani. Ni tukio ambalo limewaacha watu midomo wazi.
Tukio kwa kweli sio zuri. Maana mimi nilikuwa ndani. Dada yangu akaja kuniamsha. Kwa anko kabaka kuku, toka nje umuone. Kutoka nje kuta kweli kuku kabakwa. Nikampiga picha, nikachukua na baadhi za video, nikahifadhi. Kwanza nikamuita anko, akaniambia Dajeni nisamee. Nilichofanya jana sio kizuri, ulifanyaje? Nilibaka kuku. Ulibaka kuku muda gani? Usiku. Ulifanyaje hadi ukabaka kuku? Mimi nilikuwa na hisia, kwenye hisia zangu nikachukua kuku nikambaka. Ehe, ulivyombaka kuku sasa ulimbinuaje? Akaniambia alibinua manyoya, akaanza kumbaka kuku, alipomaliza kumbaka kuku akaenda kumtupa kule nyuma.
Wapo wanaolinganisha tukio hilo na yale yaliyotabiriwa na manabii wa zamani kuwa sasa mwisho wa dunia umekaribia, lakini wengine wanadai ni moja ya dalili za ugonjwa wa afya ya akili.
Kitendo unaweza kukuta kilikuwa kimeanza ni muda mrefu. Kwa watu tulikuwa hatujui kama kuna tukio kama hili, ni Mungu tu ameamua kulifichua.
Runinga ya Mwanzo imefanikiwa kuzungumza na mashuhuda wa tukio hilo.
Pale napita lilikuwa dirisha wazi, nikachungulia nikamwambia anko, huyo kuku wa nani? Akasema wa kwangu. Nikaondoka.
Kuku wangu alibakwa majira ya saa 6 mchana. Na aliyefanya hicho kitendo tunaishi naye hapa hapa ni mpangaji mwenzangu. Alimbaka kuku, baada ya kumbaka akamtupa. Afu yeye ndo aliyetoa taarifa kuwa kuku amekufa pale chini. Kwenda kumchunguza kuku tunaona kuku amebakwa. Kuku alikuwa kuku jike anayetaga. Ni kuku aliyeacha mayai. Kwa hiyo swala mimi limeniathiri kitaki maendeleo. Sasa mimi ni mjasiriamali, nafuga hao kuku ndo nawategemea kwenye kipato changu.
Wakazi katika eneo hilo wamesema kitendo kilichofanywa na Bwana Sunday hakivumiliki, sheria ifuate mkondo.
Hii tukio kwa kweli ni baya na lilaaniwe, na tunaomba sheria ifuate mkondo wake. Maana ni hatari kwa watoto wetu pia walioko hapa mitaani.
Kama sasa hivi kaanza na kuku, mwisho atakuja kuchukua na nili kutubakia watoto.
Lakini kwa hiki kitendo wamekuwa na hofu kwa sababu wanaishi na watoto wa kike ni wadogo wadogo. Lolote linaweza likatokea, anaweza kabaka hata watoto wadogo wadogo hawa. Wanachotaka ni uangalizi wa watoto kwa huyo anko.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Misungwi Samson Madirisha pamoja na kamanda wa sungusungu kata ya Usagara Buhiri Makubiro wamesema wameshirikiana na polisi katika kumkamata mtuhumiwa.
Baada ya kufika kupata maelezo, tumemuuliza mtuhumiwa akakubali, akakiri kwamba nilifanya hivyo. Tukamuuliza ulifanya hivyo kwa sababu gani? Nilikuwa nimezidiwa. Kwa hiyo mwisho akaomba tu kwamba asamehewe.
Sisi ni jeshi la akiba ile nani wa maaskari mapolisi, tuwe pamoja nao, tuwe tushikiane nao mkono ili kusudi tukomeshe hii ukatili huu wa kubaka kuku au nani mnyama wowote.
Mwenyekiti huyo amelaani tukio hilo na kuitaka jamii kutoa ushirikiano pale wanapobaini viashiria vinavyohatarisha uvunjifu wa amani.
Lakini tumefika asubuhi, dada yake amemzuia mtuhumiwa kwamba asitoke nje. Jambo la ajabu sana kwamba huyu amefanya tukio hilo la aibu ambalo kimsingi linatuonyesha ukatili. Sasa natoa rai kwamba matukio naomba serikali ichukue mkondo wake kwa watu wanaofanya matukio ya namna hiyo. Kwa hiyo naomba sheria ichukue mkondo wake kwa watu wenye tabia kama hizo.
Hata hivyo, jeshi la polisi kata ya Usagara wamefanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo kabla hajatoroka na kumpeleka rumande kwa ajili ya mahojiano.